Inasemekana pia most of girls wa kipindi hiki, especially superstars warembo kama LuluDiva, it's very hard kwa wao kuolewa na mtu ambaye ana uwezo wa chini. Kwa LuluDiva hii ikoje?
Kiukweli mimi naunga mkono kwa kweli, inabidi mtu apigane, tupambane, tupate mambo ya kusema tutavumiliana sijui nini, ndio maana vijana hawapambani.
Oh yeah?
Tupambane. Mimi sitaki kupambana na kuolewa na tajiri au ninataka sijui kuolewa sijui na nani. Hapana, lakini siwezi kuolewa na mtu ambaye hawezi kuendesha familia yake, yaani hataweza kunikizi mimi. Kwa mfano, mimi sijaolewa, lakini naweza kuongoza maisha yangu kwa kupambana mimi mwenyewe.
Yeah.
Leo nije niolewe na mtu tu eti kwa sababu ananipenda au kwa sababu kanionyesha ananipenda au mimi nampenda, niende nikaishi maisha ambayo ni tofauti na ambapo nilikuwa napigana, yaani nipigane kwa ajili yangu na kwa ajili yake.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Unataka unioe uweze kumaintain maisha ambayo tulikuwa tunaishi na wewe mwenyewe uweze kujimaintain na uweze kumaintain kuongeza familia, bro.
Oh yeah? LuluDiva, so unataka kuniambia haujawahi kufall in love na mtu ambaye unamzidi uwezo?
Yeah. Nimeshawahi big time, lakini mwisho wa siku inakuwa kama naumia sana. Sababu mwisho wa siku unapokuwa umemzidi mtu uwezo alafu yeye apambane, ina maana yeye anakuwa ni mario kwako, wewe ndio inabidi umtunze.
Okay. Yeah.
Mi bro, mi sijawahi kukaaga na mwanaume afu mimi ndo nikampa hela. Kwanza sijawahi kumpaga hela mwanaume wangu.
Yeah.
Nishia kumpaga hela mwanaume mmoja tu katika maisha yangu, mmoja tu, na siwezi kurudia tena kufanya hivyo.
Ni nani huyo?
Hapana, hautoweka maana kusema, lakini nishawahi kumpanga mwanaume mmoja tu hela, nilimpenda sana, akawa na shida namsaidia.
Yeah.
Sio kwamba nampa hela na muda, lakini ile kumpa hela yangu nimsaidie. Ila mimi bro, mimi ni baili sana, mimi mpare, kwa mimi naijua hela, kwa hela yangu kumpa tu mtu for no reason I can.
Oh yeah? Ah. Yeah.
Yeah.
Noma sana. By the way, hongera sana kwa sababu wewe ni multi-talented. Nilikuwa sijawahi kufikiria kama LuluDiva unaweza kuwa mwigizaji mzuri kama ambavyo nimekuona. Hongera sana kwa hilo.
Ile pia nimeigiza miaka 5 iliyopita au miaka 6.
Serious? So ulianza kuigiza kabla ya kuingia kwenye muziki, right?
Eh.
Okay. Na why sasa ulijaribu kuweka game ya movie pembeni, ukatoa kipaumbele zaidi kwa muziki?
Niliona nani, ndoto yangu haikuwa hiyo, career yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo nilikuwa katika kupambana kutafuta channel.
Yeah.
Kwa hiyo nilihisi bado sijafika sehemu kwenye doti ya career yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikaamua niendelee kupambana, niendelee kuhangaika ili kusudi nifikie malengo yangu. Na nikafika, na nilijaribu pia mwaka jana nikashiriki kwenye baadhi ya series.
Yeah.
Nilishiriki kwenye series inaitwa Rebecca ambayo ilikuwa inaruka DSTV na ilifanya vizuri sana kwa mwaka jana.
Yeah.
Kwa mwaka huu maybe tunaweza tukaonekana tena kwenye baadhi ya series tofauti tofauti. Let's see.
Yeah. Umetisha sana kule na kuona umecharuka dada fulani wa Uswahilini sana.
Sana nashukuru.
Hatari sana. Noma sana.
Okay.
Tuzungumzie industry ya muziki wa Bongo Flava na safari ya LuluDiva mpaka hii leo, ambaye ni moja kati ya superstars ambaye ana watu wengi wanaomtazama kama role model. Umenielewa vizuri, kuanzia kwenye muziki, biashara na kadhalika. Safari ya LuluDiva kuingia kwenye game ya muziki, ugumu ulikuwa wapi?
Safari ugumu ulikuwa ni mwingi tu kwa sababu ulikuwa sina connection, sina hela. Unaelewa?
Yeah.
Alafu mwenyewe na matatizo mengi ya kifamilia. Kwa hiyo safari ilikuwa ni mgumu sana, haikuwa rahisi watu kuniamini kutokana na hali na maisha ya duni ambayo nimetokea. Kwa hiyo watu wengi hawakuwa na imani juu yangu kutokana na kazi ambazo nilikuwa nafanya. Watu wengi walikuwa wanachukulia poa.
Yeah.
So hakuna kitu kikubwa kama ukiwa unajiamini wewe mwenyewe, ndio watu watakuamini pia. Kwa hiyo mimi imani yangu tu mimi mwenyewe. Mimi bro, hata wewe ukiniambia unipendi, huwezi, sijui pale mimi, yaani sasa unampigia tu mbuzi gitaa.
Yeah.
Mimi nilikuwa naumia na maneno ya watu, naumia na vitu vya watu miaka mingi iliyopita. Sasa hivi nimekuwa kama nimepigwa ganzi. Yaani mtu akisema siwezi, akisema ananipenda, akisema anipendi, I don't even care, I don't even bother. Ambacho mimi najali ni furaha yangu na amani yangu.
Yeah.
Hicho tu ambacho napigana nacho every day.
Okay.
Yeah.
So moja ya unforgettable stories ambayo mpaka leo pengine uwe na kutoa hata machozi kwenye safari ya muziki wako kabla hujampata LuluDiva huyu wa leo ni ipi, Diva?
Na moja ya story ambayo nilikutana nayo ni kwamba wakati naanza muziki nilisemwa sana, nilitukanwa sana, na kipindi hicho nilikuwa nikipata hela zote nazimalizia kwenye mambo ya muziki.
Yeah.
Kwa mama yangu alichukua hela ya vikoba akanipa niende kwa sababu kipindi hicho ndo ninaanza kunini kupambana pambana.
Yeah.
Kwa nikaenda kupanga Na nikaenda kununua godoro na kitanda, na hela nyingine nadhani si nilipia mtu aniandikie nyimbo kama 50,000. Alafu sina hela yote ikaisha. Kumbe mama ile hela ni ya vikoba yote. Mamangu akawekwa ndani kwa sababu yangu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nikasema okay, mama anawekwa ndani kwa sababu yangu. Mimi nimefanya hivyo, basi Mungu tu anijalie, nitapambana kwa siku zote ili mama nimlipie hiki ambacho kimemkuta kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukisahau maisha yangu yote. Na changamoto nyingi sana zilikuwa zinatokea, nyingi, yani nyingi zinatokea. Game it's not easy. Sitaki kumtisha mtu ambaye anatamani kuingia kwenye game. Lakini kweli hakuna kitu kirahisi. Inabidi tu uvae magwanda, ingia kazini, pambana. Usikate tamaa kwa vitu vya vidogo vidogo. Shit happens, maisha yanaendelea. Yes.
Oh, yeah. Kitu gani pia ambacho umewahi kufanya kwa mama na kikawa ni kikubwa sana ambacho matunda yake yametokana na muziki?
Kitu ambacho nishawahi kufanya kwa mama miaka ya nyuma mingi nilikuwa siwezi kuweza mamangu tulipambana sana, tukaenda mamangu saizi ni mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo tulipambana sana niweze kumsaidia apone.
Yeah, sorry.
Niliendaga zamani kipindi cha nyuma hospitali Muhimbili, wakasema operation yake inahitajika milioni 9. Kwa kipindi hicho milioni 9 ni nyingi sana kwangu. Ukiangalia kipato changu kwa mwezi naingiza 100,000. Kwa hiyo kwangu haikuwa rahisi. Lakini nilipoingia kwenye muziki, nilipoanza kupata mafanikio, watu kunijua na kuweza kupata connection, ilikuwa rahisi hata kumuomba mtu anisaidie na akanipa msaada. Kwa hiyo mamangu ndo aliweza kufanyiwa operation. Na niliweza pia kuweza kujikizi maisha yangu na kumhudumia mamangu kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika hospitali na kila, mpaka sasa hivi mamangu mimi hapati shida yoyote ambayo inahusiana na afya yake kama mimi nipo.
Very nice. Hongera sana kwa hilo. Kwa kumalizia malizia Diva, March 7 ya mwaka 2019 uliandika kwenye Instagram yako kwamba kuna siku sitakuwepo tena, nitashangazwa na walionichukia kunibeza, kunikejeli, wakimwaga sifa zangu. Ikiwa hapo sisikii wala siwezi kuona tena sifa na maneno mazuri watayotumia kuandika kwenye mitandao na mapambo mazuri watakayotumia kuniremba. Kama ni mapenzi nionyeshe sasa hivi ikiwa naweza kufurahia upendo wako. Natamani kufahamu ulifikiria nini hasa mpaka kuandika hii. Nini ambacho kilikuwa ndani ya nafsi yako, na labda pengine ulikuwa na ugomvi na mtu ama whatever?
Yeah bro, this year kiukweli ni kipindi ambacho nilipitia vitu vingi sana na nilimuomba Mungu sana anivushe salama katika hiko kipindi. Kuna kipindi kinafika kila mtu anakuona wewe ni mbaya, anakuona wewe hufai katika jamii. Kwa nilipitia situation kama hiyo, nilipitia situation ya kusemwa, nilipitia situation ya kulaumiwa, nilipitia situation ya kunyanyaswa, ya kuumia moyo. Kwa hiyo nilikuwa katika situation ngumu sana, na hata wakati nakumbuka naandika hiyo caption, nakumbuka ni siku ambayo nilikuwa nalia sana, na huwa mara nyingi napenda sana kuwa najitafakari. Na hamna kitu kizuri kama kujitafakari. Mimi huwa napenda kujitafakari na kujitafuta, kwa sababu kuna muda naishi afu nikijiangalia pembeni nasema mbona haya maisha naishi sio mimi. Kwa hiyo ile inanisaidia na hiyo ndio imenijenga kunipa principle ya maisha yangu. Na ndio maana I can lost in easy way. Yaani siwezi kupotea kirahisi kimaisha. Yaani kupotea ile kwamba kuingia katika njia mbaya, kwa sababu hata niwe nimebadilika vipi mwenendo wa maisha yangu, kuna muda huwa nakaa na kujitafakari na kutambua kabisa hivi ninavyoishi naishi tofauti na ambavyo nilikuwa naishi siku zote. Na kama nilikuwa naishi siku zote nyuma nilikuwa nafaidika, kwa nini sasa hivi nimebadilika alafu sifaidiki? Kwa hiyo sasa kuna kitu kiko wrong. Kwa hiyo narudi tena nyuma, najiangalia, najitafakari, that's me. Na ndio kitu ambacho kinanisaidia sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina moyo mzuri sana na upendo sana, na sifanyagi kitu chochote kwa expect kitu chochote kutoka kwa mtu. Yaani inamaanisha kwamba kwako nikikufanyia kitu chochote kizuri kile, kiwe ni kizuri au kiwe ni kibaya. Kama ni kibaya, mimi I expect siku zote kwamba I don't know if utachukulia in positive way or negative way, utanihukumu, utafanya nini. Yaani mimi niko kwamba utakachotaka kukifanya, just kifanye. Akito ni nanili chochote zaidi kitaniachia tu alama. Wewe unaamua kuwa mzuri kwangu, just be good. Kama umeamua kuwa mbaya kwangu, just be you're the bad person, nitapokea.
Na kama ukiwa ni mzuri nitakuweka. Na ninapokutana na watu siku zote huwa nawaweka katika mafungu. Ninapokuwa mmekuja kwangu wote huwa naona okay, hawa wote ni watu wangu nawapenda.
Yeah. Yeah.
Na wote nawachukulia the same level, nawapenda na nawapa muda wangu na wajali.
Yeah, okay.
Lakini unapokuja nikiishi na wewe nikikuona uko tofauti na kuhamisha kutoka pale ambapo ulikuwa nakupenda na kuweka sehemu nyingine. Hayo ni maneno hata Mwanafea alikuwa anatumia kuongea.
Yeah.
Na kutoa na kuweka sehemu nyingine, nishajua kwamba wewe ni snitch, unifai na kuweka tofauti. So, nimeshaishi katika hao watu na wako katika mzunguko wa maisha yangu siku zote, na huwezi kuwakimbia kwa sababu ni watu wako wa karibu na ni watu ambao unaishi nao na binadamu wako hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikajaribu kuexpress feelings zangu kwa kusema kwamba whatever it is, hata kama ni mbaya kiasi gani, lakini na mambo yangu mazuri mengi ambayo nayafanya na mazuri kama binadamu.
Yeah. Yeah.
Basi, show it. Jaribu kukionyesha ikiwa mimi niko hai na pumzi yangu, nikiwa naona, nasikia, nikiwa na uwezo wa kusikia, nikiwa na uwezo wa kukwambia asante, kuliko siku ambayo sihemi tena, siongei tena, then ukiwa unasema huyu alikuwa ni mzuri, ashaye kunisaidia 1 2 3, ashafanya kipindi hicho, sisikii, sioni, sina chochote ambacho naweza kufanya, sina nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo, hiyo ni message ambayo nilitaka kuideliver. Na it's not easy kwa mtu ambaye anauelewa kawaida kuelewa haya maneno in deep ninachokimaanisha.
Yeah.
Ni mpaka huo unaelewa in details na deep side, ndio uweze kuelewa kwamba nini ambacho unakilenga.
Yeah, for sure.
Ni maneno ambayo yako kiimani, kiroho, lakini pia ni maneno ambayo ukiyasikiliza na kuyafikiria unaweza kupata kitu cha kujifunza. Yes.
Yeah. Kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho umewahi kujutia yani, na pengine labda kama ingekuwa kinajirudia usingeweza kuthubutu kukifanya kamwe?
Mi sijai kujutiaga kitu kwa sababu anything kinachokuja kwenye maisha yangu kinanipaga, kama akijaniachia alama basi kitaniachia funzo cha kujifunza.
Yeah.
Labda nitakuwa nimejisahau, kwa hiyo kitaniachia alama kwamba Lulu ulikuwa unaishi hivi, sasa hivi inabidi ubadilike uwe unaishi hivi.
Oh yeah.
Ambacho kinaniacha nifanye nijilaumu maisha yangu yote ni mimi kuwa na trust kwa watu kupitiliza au kuwaamini sana watu kupitiliza. Hicho ni kitu ambacho nimeshajilaumu mara nyingi sana, na ndio kitu ambacho najilaumu sana. Haitakiwi uexpect chochote, kuwa na matarajio siku zote.
Yeah.
Expectation inafanya mtu inaweka disappoint. Kwa mfano nikikuamini wewe alafu ukija kuniumiza nitakuwa disappointed, nitaumia.
Yeah.
Lakini nisipokuamini, nisipofanya chochote, nikijua wewe ni binadamu tu, unaweza ukafanya chochote kikaniumiza, hata ukinifanyia chochote siwezi kuumia. Hicho ni kitu ambacho ndo kimesha kuniumiza sana, na si mara moja, mara tatu, mara mbili, mara nne.
Yeah.
Kwa hiyo by phone now I'm too stronger and I'm so matured.
Yeah.
I know how to live with people.
Yeah.
Yeah.
Okay, very nice. Swali moja la mwisho Lulu, na hili linatokea kwenye Instagram yako vile vile, lakini likiwa ni moja kati ya sehemu ambayo nafikiri Watanzania wengi wanatamani kusikia kutokea kwako, kwa sababu ni moja ya watu ambao unaweza ukawa na cha kuongea kuhusiana na hili. Oktoba 26 mwaka 2018 ilikuwa ni siku ya birthday ya RichMavoko, na uliandika message ya kwamba kwa vile moyo wako ulivyo mzuri na wenye huruma na kwa na heshima, mashallah, Allah akusimamie kwenye kila ufanyalo. Happy birthday Baba Nu. Natamani kufahamu kutokea kwako kwanza uhusiano wako na RichMavoko kwa sasa na wapi ambapo yuko RichMavoko, kwa sababu imekuwa ni swali ambalo linaulizwa na watu wengi na amekuwa kimya vile vile kwa muda mrefu. Sasa wewe amekuwa ni mtu wako wa karibu kwa kipindi fulani, na inawezekana ukawa ni moja kati ya watu ambao wakatusaidia kufahamu kuhusu RichMavoko.
Kwa kweli Rich mimi sijafahamu yuko wapi kwa sababu sijaongea for like 2 months, miezi ni mwezi wa 5 eh?
Yeah. Yeah, mwezi wa 5, yes.
Yes, mwezi wa 5 tumeongea naye mwezi wa 3. Ndio mara ya mwisho kuongea na Rich.
Okay.
Sijaongea naye muda mrefu sana. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana na ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini for this time hata kwenye simu pia ukimpigia hapatikani, kwa hiyo ni ngumu sana kumpata. Na pia kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa navyo hivi karibuni vya familia, maisha yangu kwa ujumla, muziki wangu. So maybe nilikuwa nimebanwa kidogo, kwa hata sikuweza kusema kwamba labda ningeenda kwao kumuona wherever.
Yeah.
Yes. Yeah.
Okay, basi sawa, shukrani kwa time yako, ila kabla ya kumaliza naomba nikuulize swali la kizushi. Umewahi kufanya kitendo gani ambacho mpaka leo ukikikumbuka unasema da, pale niliaibika rafiki yangu?
Nimeshawahi kulewa nikazima. Nililewa sana.
Oh yeah? Ilikuwaje?
Leo pia nilikunywa dawa za mafua za flu zinasababisha usingizi, dawa za mafua.
Yeah.
Kwa mimi nilikunywa saa 10, nikajua dawa saa 10 muda umepita.
Yeah.
Alafu mimi nikawa nimeenda na Tumeenda yani tumetoka na marafiki zangu.
Yeah.
Kwa hiyo tumefika kule tukawa tunakunywa. Mimi tena nikanywa pombe kali, kumbe zile dawa inabidi masaa 10 na ngapi.
Yeah.
Mimi nimeyapita masaa kama 3 tu. Kwa hiyo ile dawa za mafua, alafu nilikunywa glasi 2 tu za pombe. Lakini nililewa kupitiliza. Yaani nililewa ni sio kama nililewa hivi, nililewa ni kwamba vile najisikia vibaya, alafu nikaenda kulala sijaamka mpaka kesho.
I see. No, noma sana. Siku yako ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje, Lulu? Tell us.
I was so nice. Nilikuwa muoga, nilikuwa naogopa, nilikuwa najua nitadondoka.
Yo, yeah. Ilikuwa safari ya kuelekea wapi kama unakumbuka vizuri?
Na nakumbuka ilikuwa natoka naelekea Uganda.
Oh, yeah.
Naelekea Zimbabwe.
Zimbabwe, okay.
Yeah.
Okay, kwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2000 na something na 10.
Oh, yeah.
Mwaka 2010 hapo. 10 au na 9, na 9 nadhani. Na 9 na 10, na 9.
Yeah, ila
Ndio kwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
Noma sana. Thanks for your time, Lulu. Mimi ni nishukuru sana by the way. Hongera vile vile kwa harakati unazofanya, muziki mzuri. Allah uendelee kukulinda bana. Au vipi eh?
Amina baba, asante sana.
Yeah, kwa sababu unaogopa hii corona itabidi tuombe Mwenyezi Mungu ikipungua pungua tu.
Mwenzangu, corona is very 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 serious. You have to be secure. Yaani kama unaweza kufanya interview nyumbani, upige simu, don't go viral jamani.
Oh, yeah.
Yeah.
Basi talk to your fan. Cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako na kusikiliza right now kabla sijamaliza.
Okay guys, nawapenda sana. Thank you for support. I love you so much. My name is Lulu Diva, Diva Divana. And on my Instagram natumia Lulu Diva TZ, Twitter natumia Lulu Diva TZ, Snapchat Lulu Diva TZ, na kwenye TikTok natumia Lulu Diva, Sexy Divana.
Yeah.
Alafu kwenye YouTube channel yangu natumia Lulu Diva. The whole song ambazo nimeziimba kwenye EP yangu and all things zinapatikana huko. Na leta vitu vizuri very soon kwenu.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri bana.
Okay, bubu.
Okay, poa poa. Anaitwa Lulu Diva, umetoka kumsikiliza kwenye exclusive ya Dar24 na ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Asante kwa kufuatilia kila ambacho kinatokea Dar24 kiroho safi. Vile vile usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hii itakupa nafasi ya kujiweka karibu na kuweza kupata update stories mbalimbali kutokea Dar24. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu ambayo ni harun_tambwe, alafu ikawa fresh kabisa. For now, I'm signing out. Bye bye.